Na mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Young Africans umetamatika hapa katika dimba la Jenerali Isamuhyo kwa sare ya bila kufungana, ukiwa ni mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara. Baada ya Simba Sports Club kusare hii leo Young Africans mna sare. Ni kama furaha inakuwa chache kwenu.
No, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha. Unajua katika mchezo wa mpira kuna matokeo ambayo ni matatu. Leo tumepata suluhu na nadhani umeona mpira ambao ni mzuri kwa upande wa JKT na upande wetu. Refa alikuwa fair, sometimes pia alikuwa hayuko fair, lakini all in all ni kwamba tumechukua pointi moja wala hatujapoteza, na mbio za ubingwa kuelekea mwishoni mwa msimu wa 2024-2025 ndio hivi zinaendelea kuwa na mvutano mkubwa. Kwa hiyo tunachosema tu ni kwamba nadhani mmeona mpira ambao unakuwa unachezwa pasi na maelekezo na mpira ambao unachezwa wenye maelekezo. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, pointi moja na tutosha, tuelekee katika mechi inayofuata.
Leo mmevyotazama mchezo, pengine mnahisi mmefeli wapi leo Young Africans?
Unajua mpira ndio jinsi ulivyo. Kuna siku nyingine unaamka vizuri, kuna siku nyingine ambayo unaamka vibaya. Kwa hiyo siwezi nikasema ni walaumu wachezaji wangu wala benchi la ufundi. Pamoja ni kwamba wame try to their level best. Kwa hiyo ni kubwa tu kwamba mpira ulikuwa hauko upande wetu kwa ushindi kwa siku hii ya leo. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu. Unajua anasema aliyekula kala japokuwa kaonja. Kwa hiyo kwa pointi moja hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu kuliko kupoteza kabisa. Na ndio maana mpira ambao umeona leo marefali hawana maelekezo, penalty hamna, umeshanielewa eh? Ni mpira ambao ulikuwa ni 50-50 na mwisho wa siku tumeweza kugawana alama moja moja. Basi tumshukuru Mwenyezi Mungu.
Kuna namna umefurahisha kwa kiwango cha Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka?
Au unajua always mchezaji ambaye anakuwa anasajiliwa na Yanga kwa ajili ya kuitumikia Dar es Salaam Young Africans moja kwa moja ni kwamba ni lazima avuje jasho pamoja na kupambana ili mradi kwamba aweze kuipambania timu kufika malengo ambayo mwanzoni mwa msimu kila timu inakuwa inaweka. Kwa hiyo kwenye malengo yetu ni kwamba tumeweka kila mchezaji ambaye atapewa jezi kwa moja kwa moja ni lazima avuje jasho kwa ajili ya kupambania Yanga. Mmoja kati ya wachezaji bora na wazuri Afrika hii, hauwezi kukosa kumtaja Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka. Kwa hiyo hii amecheza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili ameingia Aziz Ki Stefano. Kwa ilikuwa ni hesabu nzuri, na ndio maana nimekuambia tutoka mwanzo kwamba tu game ilikuwa imekataa kwa siku ya leo, basi tushukuru kwa pointi moja.
Kuna namna ili shangwe linakuumiza kwa lolote?
Ah, no. Unajua timu ndogo kama hizi zikipata suluhu waga zinasherehekea. Kwa hiyo leo iacha washerekee. Na nyuma ya ushindi huu huenda kuna mengine ambao walikuwa wameahidiwa pembeni au wameyafanya na timu za upande wa pili. Kwa hiyo acha washangilie. Ndio ubingwa wao. Kwa sababu hawakupata ubingwa, labda ardhi hii pasuke watu waingie. Hawaji kuja kunyakua ubingwa kwa nchi hii. Never ever.
Nani hajakufurahisha hii leo katika kiwanja?
Nani?
Nani hajakufurahisha leo katika kiwanja?
Yaani kwa wachezaji wote Young Africans. Wote wamecheza perfection 100% wamejitoa, lakini ilikuwa sio siku yetu. Yeah.
Kushukuru sana.
Asante.